Bila shaka umzima mfuatiliaji na mwanafamilia wa TanzaniaWebUpdates, na hii leo Februari 22 tunakuletea mwendelezo wa tukio la kijana aliyeonekana akisadikiwa kutekwa na watu wasiojulikana, huku wengine wakidhani ni polisi ama ni watekaji. Sasa jeshi la polisi nchini limetoa taarifa kuhusiana na tukio hilo, ambapo kupitia taarifa ya polisi inasema kuwa picha hii mjongeo iliyopo kushoto inayosambazwa kwenye mitandao ya kijamii na watu mbalimbali kutoa maoni yao ni tukio la ukamataji lililofanywa na askari polisi Februari 20 mwaka 2025 katika eneo la Maili Moja mkoa wa Pwani. Mtuhumiwa huyo Rajabu Hassan alikuwa anatafutwa kutokana na tuhuma mbalimbali za kujihusisha na matukio ya uporaji kwa kutumia pikipiki ikiwa imekunjwa namba za usajili, yani plate number, na wakati mwingine ikiwa haina namba ya usajili kwa jina la maarufu Vishandu. Hata wakati anawakimbia polisi walipojaribu kumkamata na kuwakimbia katika eneo la Mwendapole, pikipiki aliyokuwa anaendesha ilikuwa haina namba ya usajili. Baadaye polisi walipofanikiwa kumkamata katika eneo la Maili Moja ilikuwa haina namba ya usajili. Wakati wa ukamataji alianzisha vurugu ili kukaidi ukamataji pamoja na askari polisi kujitambulisha kwake. Hata hivyo, walifanikiwa kumkamata na kumfikisha kituo cha polisi Kibaha ili kuendelea na taratibu nyingine za kisheria kuhusiana na tuhuma zinazomkabili. Ndugu zake nao wanazo taarifa kuwa anashikiliwa katika kituo hicho. Imetolewa na msemaji wa jeshi la polisi Dodoma, Tanzania, leo Februari 22, 2025. Na mtazamaji na mfuatiliaji wa TanzaniaWebUpdates, bila shaka unaikumbuka taarifa iliyokuwa inamuonyesha kijana akishikwa na watu wanaodhaniwa ni polisi akivutana nao katika eneo la Kibaha Maili Moja mkoa wa Pwani. Sasa taarifa kamili ya polisi imetoka na kijana huyo anashikiliwa katika kituo cha polisi na ndugu zake wamepewa taarifa. Endelea kuifuatilia TanzaniaWebUpdates ili uwe wa kwanza kupata taarifa mbalimbali. Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment.
Tolwe. Meaga site.
Mambo ya kukamatana kamatana haya mzee.
Piga tukio huko.
Lakini si watu waje na nani? Waje na kitambulisho.
Serious mwanangu.
Watu wanamchukua jamaa, anapiga msaada na watu hawataki. Mtu anachukua jiwe, anatumia jiwe. Jiwe lile jiwe mwanangu. Mama. Bastola? Ni bastola?
Oya, serious mwanangu. Natakiwa tumsaidie yule jamaa.
Oh, usiingie mwanangu na mimi matatizo. Wewe Tolu wewe.
Tolu.
Wewe toka hapo.
Sogea bwana.